Wanawake zao wanakimbiza mwizi. Nikaona si vizuri nikuchukue, maana yake wewe umekuja huku jana, haujajua maeneo, unaona? Tukimbize mwizi. Eh? Ndio tulikuwa tumefuata mwizi kule Mamelo.
Watu na wanawake. Hivi umekuwa ukikimbizana na wanawake wa watu kule nje?
Ah. Ya, tumekuwa tukimbiza na wanawake wa watu, lakini chanzo ilikuwa wewe hujajua maeneo, unacheki. Alafu kufuatia nilikuwa nimekuacha kama umelala, unacheki. Haingekuwa poa nikuamshe Mamilo. Ila mambo yanaongeleka, unaona? Acha nifike hapo tukae chini tuweze kuongea. Ndio maana ya familia.
Hapana, mimi sikubaliani na hilo.
Ai, mama. Kipenzi. Alafu acha mambo yako nuna nuna. Eh, cheki sasa. Mpaka baby face inapotea. Ona, mama. Haya, nisikize basi. Haya. Samahani sawa. Huenda nimekosea. Najua huenda nimekosea ndio. Lakini naomba radhi yako, unaona. Haya mambo tuweze kuweka sawa. Ya, ni ile tu imetokea hivyo venye nimekuelezea, mambo yamekuwa hivyo sawa. Ah, smile basi ya buju buju.
Hebu niache. Kundani nachekesha. Kwanza usinisongelee kwanza. Hebu songa kule.
Ah, sasa unacheki. Ni venye nakuelezea, unaona?
Eh, tafadhali kwanza usinisongelee wala usiniguze. Lazima nidhibitishie kama ni ukweli mmekuwa mkifuata mwizi.
Ah.
Na kwanza nimekuwa nikikuchunguza si mara ya kwanza wala mbili. Umekuwa ukifanya hivi kama mazoea.
Si mara ya kwanza ama ya pili. Umefika jana Mamilo. Kwani umeanza kunichunguza kuanzia jana mpaka
Hivi hadi huna kumbukumbu nilikuja jana?
Yenyewe nilikuleta hapa before na tulikutana kitambo. Lakini sasa tuanze maisha hapo. Unaona ndio tumeanza hapa. Alafu mimi nishakuhakikishia tumekuwa tukifuata mwizi kule. Unaona Mamilo?
Nenda ukawafuata wezi wenyu.
Huyu mwanamke ke mbona unielewi? Hapa angejua nimekuwa kwa mganga huko hivi.
Yaani kutakuwa kichafu. Kutakuwa kichafu. Wanaume kweli tumekaliwa. Kufanya mambo ya jikoni, kufua nguo, kuleta watoto shuleni, kusafisha wao. Siku hizi wanaume tuna letu.
Wenyewe huko. Habari mtumishi.
Karibu.
Wenyewe mko?
Tupo.
Habari mtumishi.
Salama sana.
Mchungaji.
Karibu karibu kijana.
Asante sana. Ndio nimefika. So naona unaandaa mamkuli hapa.
Karibu karibu.
Aha.
Kwa sababu hata ndio nilikuwa nataka kutayarisha kitu tuone kama tutapata kula.
Sawa sawa mchungaji. Asante kwa
Karibu.
Asante. Vipi shoga yangu? Uko mzima? Waendeleaje?
Salama, labda wewe.
Pia mimi naendelea poa.
Nashukuru. Karibu.
Ah, shukrani. Nilikuahidi nitarudi, nimerudi sasa.
Nashukuru.
Nimekukumbuka leo, nikaona nipitie manake nilikuahidi.
Nashukuru. Karibu tena na tena.
Ah, shukrani. Haya, vipi? Mmea kageuka siku hizi ama angali vile?
Dadangu, mimi hapa hivi ni sawa na mtu ambaye hana mume. Yaani mume wangu hata nyumbani haji, na akija ni ugomvi tu. Hata katiba ya kujenga mtoto hakuna. Mimi nipo tu.
Haya, karibu karibu kijana.
Asante sana mchungaji.
Naomba upate kiti hapa.
Hii safari naona imekuwa ndefu sana.
So,
Asante. Ndio kufika sasa mchungaji.
ndio kufika. Sasa tuandae kitu tuone kama tutapata ile kitu tunaweza.
Chakula
Ala, kwani mgeni ni wa wapi? Ametoka wapi? Nijuzwe mapema kabla kitumbua kijaingia mchangani.
Huyu mgeni ako na matatizo yake. Alikuja hapa masaa ile ingine akanieleza masaibu ambayo anapitia, kwamba hata alikuwa anakaa na mjomba yake, lakini kwa sasa pia mjomba ni kama amemkataa. Kwa hivyo alikuwa ametafuta mahali ambapo anaweza kujisitiri kiasi, na akafikia kwetu huku. Kwa hiyo alikuwa anaomba kama tunaweza kubaliana mimi na wewe tumweke huku ndani kwetu. Kwa hivyo nilikuwa naomba tu tukae chini tuongee.
Na kikubwa zaidi, nina miezi 4 humu ndani kabla sijalala naye. Upwiru unaniulia humu ndani.
Wasema nini wewe? Mwenzio mimi hata wiki moja siezi, na wewe hapo waniambia miezi 4. Mi kama wiki moja naona kama miaka 5. Mimi naweza kufa mnikute mochari. Ila tu shoga yangu, endelea tu kumuomba Mungu, mambo yatakuwa sawa siku moja. Na ujauzito wenyewe ukoaje?
Upo salama tu.
Mtoto ameanza kurukaruka.
Lakini kuna changamoto za kawaida tu. Mi mwenyewe nahisi tu ninusie harufu ya mume wangu. Yeye mwenyewe kumpata ni tatizo. Mwenzangu naumia.
Pole sana shoga yangu.
Unavyoniona hapa mimi hivi, namngoja aje atoe koti ninusie tu. Angalau nihisi vyema.
Haya, usijali, mambo yatakuwa sawa. Acha mi niondoke, nitarudi tena, lakini sitakawia kama hapo zamani.
Haraka aje mwenzangu.
Kuna mahali nataka kuenda. Niko na tu shughuli kidogo ya hapa na pale, ila tu na kuahidi nitarudi.
Okay, asante, mimi nashukuru.
Haya, usijali, mambo yatakuwa sawa.
Sawa.
Haya, kwaheri.
Kwaheri.
Sasa wewe unga kwa nyumba huleti, karo yenyewe hulipi, chakula chenyewe nyumbani haujui kinatoka wapi. Sasa huyu mtoto wa watu ni shida unamuongezea ama ni shida unamuondolea mume wangu?
Mke wangu, hasa kufikia sasa itabidi sasa uwe na heshima na ujue sasa jinsi ya kujiniongelesha mbele ya wageni. Huyu kijana ya watu, kile nitakula humu ndani ndio tutakula na yeye. Kama tutalala njaa, tutalala na yeye hivyo hivyo.
Hivyo ndo umeamua kuniongelesha? Acha tutakaa hivyo, tutaona.
Kijana ya watu, mimi ndio baba hapa. Wacha tu kutatulia humu ndani, alafu tutajua vile nitakusaidia.
Haina shida.
Asante.
Haina shida mzee.
Vipi mpenzi? Mpenzi. Vipi kwani? Niaje ghafla tumeondoka tumeenda mahali kwa mtu ambaye mimi simjui. Mmeongea nyinyi wenyewe.
Kisha tumeandamana tumerudi hapa. Tatizo liko wapi? Tatizo ni nini? Una nini wewe?
Ah, bwana, mbona wewe unaona tu ni sipo sawa? Unanisumbua sumbua. Alafu mambo ya maswali maswali mimi sitaki. Yaani sitaki kabisa. Sijui kama unanielewa.
Ila mme wangu, huu unapenda kukasirika sana. Ngoja kwanza. Hebu cheka kidogo. Unaita kwa wuu. Mme wangu.
Bana, bana mimi sitaki unisumbue sumbue.
Una nini? Cheka kiasi. Nitakuwa hapa hivi. Tangia tubaini tuna ujauzito, mimi wala tendo la ndoa hujanipa. Sasa hivi nahisi ni kama lazima tufanye kitu. Mume wangu changamka. Nina haja nawe. Sweetie baby. Daddy, changamka tafadhali.
Wewe bana, wewe bana.
Hapana baby, changamka kiasi.
Wewe bana, usijaribu kunichanganya. Usijaribu kunichanganya. Sijui kama ndio unanisikia ama unisikii. Hii mambo ya michezo mchezo kama hii kwanza nataka unisikize vizuri. Hii mchezo mchezo ambao uko nayo sitaki ujaribu tena kutongelea. Unasikia? Usirejelee tena.
Mara moja mpenzi.
Mara moja ya nini?
Nina haja baby.
Wewe unaona kuna lipi hapa la kufurahia furahia?
Baby, tunatarajia mtoto. Mimi nina haja. Ni sawa basi, acha nikusaidie.
Aha, wewe bana. Nini? Nisikize na unisikize vizuri.
Bibi, nina ujauzito.
Nataka unisikize na unisikize vizuri sana. Tangia mida hii, tangia leo. Huo upuzi unaoongea, usijaribu kuongea tena hapa. Ujue kwamba mimi mwenzio sina hamu kabisa na wewe. Sawa sawa. Uniacha nikae na amani jinsi ambavyo nilivyo.
Siogopi. Nilikupatia onyo, nikakwambia huyo dada unengeneke uwezavyo, lakini uchungu usimpatie mimba. Ila ukapenda michezo ya kironaldo, ukaona unajua kufunga magoli. Sasa umeshafunga goli. Itakapotimia miezi 9 kile kiumbe kikizaliwa, na utaenda kufa.
Aha. Mimi nife? Ah bana. Mbona ni kama nishayavulia nguo mimi. Sasa mimi nife ili hali mimi ningali kijana mdogo hivi nakufa kwa nini?
Usihofu, halijaharibika jambo. Kuna mambo mawili ya kufanya. Usifanye uwezavyo hiyo mimba itoke. Wewe fanya uwezavyo, na itakuwa rahisi vile uhakikishe kile kiumbe akizaliwi, maana kikizaliwa kikianguka tu chini, basi huo ndio mwisho wako.
Mwisho wangu tena? Ah, hata kama nimeshayavulia nguo siwezi yaoga hivyo hivyo bana. Mimi nakufaje ili hali ningali kijana mdogo? Ninahitaji kuishi, ninahitaji kufanya vitu mingi mingi. Ninakufaje mimi? Alafu tena wewe ndio nani unakuja kunishauri shauri, unaniambia mambo mazito mazito kama hayo? Sijai kukuona, sijai kukusikia mahali popote pale. Unakuja kuniambia mambo unatoka ghafla kuja kuniambia unanishauri, unanishauri. Wewe ndio nani kwanza?
Kunijua haitasaidia chochote, ila zingatia niliyokuambia, na nimeenda.
Mtu mwenyewe mimi simuelewi elewi.